Mpenzi mtazamaji, tarehe 28 Agosti 2016, kanda kaskazini Arusha, Tanzania, The City of Praise, kumeweza kufanyika event kubwa ya kihistoria katika jiji la Arusha. Event hiyo ambayo imejulikana kwa jina la Arusha Let's Praise Summit Season 1, ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Rev Adam Haji. Imekuwa ni event ya kihistoria. Event hiyo imefanyika katika ukumbi wa kimataifa wa AICC katika ukumbi mdogo wa Simba Hall. Event hiyo imehudhuriwa na mwimbaji kutoka kundi la Joyous Celebration Nkululi Bebe akishirikiana na waimbaji wa hapa hapa jijini Arusha, The Worshipers. Hebu tushuhudie jinsi ilivyokuwa.
Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Lesa wa malesa, Lesa wa malesa, Lesa wa malesa, Lesa wa malesa. Chididi, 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 chididi. Uri chaka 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 chaka. Uri chaka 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 chaka. Two more times up. Uri chaka chaka. One more time for Jesus. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Play low, play low. I want to teach you a dance. Very simple dance. Hallelujah. They are not ready for the dance. Are they ready? Are they ready? Yeah.
Mbona mmezubaa? Mko tayari kucheza?
Good.
Katika event hiyo kumehudhuriwa na mwakilishi wa bunge la Afrika Mashariki Mama Obby Ng'alu, na katika tukio hilo ameweza kumkabidhi skafu maalumu mwimbaji Nkululi Bebe kumkaribisha katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini katika tukio hilo Mama Obby Ng'alu ameweza kumkabidhi beji maalumu mtumishi wa Mungu Rev Adam Haji kama zawadi kutoka bunge la Afrika Mashariki, lakini vile vile ameteuliwa kuwa balozi wa jumuiya ya Afrika Mashariki.
Pengine hamjazoea kuona wanasiasa ambao wanasema Mungu ni mwema na Mungu ni mwokozi wa moyo wangu. Asingekuwa yeye Kristo, ningekuwa wapi? Ningekuwa nani? Kwa hivyo kila wakati ambao mimi naitwa kuhuduma, kupeana huduma, hata kwa kikao kwa watoto ambao ni watoto wangu, napata nafasi. Kwa niaba ya nchi tano ambayo bunge ya East Africa ina represent hapa, na kushukuru na kuambia karibu, karibu tena. Allow me to ask you to come here so that I can make you an East African. This is our scarf of the East African Legislative Assembly.
Wamejitokeza kwa wingi sana katika tukio hilo la tarehe 28, lakini imekuwa ni changamoto kubwa hasa kwa mwandaji mtumishi wa Mungu Rev Adam Haji, kwa sababu ukumbi huo ulikuwa unachukua watu 1500 tu, lakini watu walijitokeza kwa wingi. Kufikia saa 7 kamili ukumbi ulikuwa umekwisha kujaa, lakini watu waliendelea kuja na hatimaye ikafikia kwamba idadi ya watu ambao walikuwa wako nje wakawa wengi zaidi ya walioko ndani, lakini kulikuwa hakuna namna. Adam Haji ilibidi awaombe radhi waweze kuondoka. Hebu tushuhudie tukio jinsi lilivyokuwa tukiungana na John Pazia live on live.
Ile makosa ambayo nimefanya sitairudia tena. Kwa kuweka kongamano hapa imejaa tayari, na serikali hata imetuzuia kuendelea kule ndani. Tunajaribu kutoa watu kule ndani. Tafadhali, yani sijui nitaongea lugha gani, munisamehe. To disperse, ninaongea na huyu mwimbaji, ikiwezekana hata asiondoke, ninaongea nayo tuifanyie kwa kiwanja. Tafadhali muniruhusu hiyo, muniruhusu hiyo. Basi naomba tu muondoke, alafu muashe Radio Safina, musikize kutoka kwa Radio Safina, sawa eh? Tafadhali naombeni na mnisamehe. Haya, Mungu awabariki. Haya.
Okay, ni live on live tokea hapa AICC kwenye event kubwa ya Arusha Let's Praise Summit Season 1. Kama unavyoona mtazamaji, hapa nje kuna watu wengi sana ambao hawajaingia, na sisi nimetoka humo ndani ya ukumbi kuna watu ni wengi sana. Na hapa nje kuna watu wengi, asilimia nusu ya wale ambao wako ndani ambao bado hawajaingia. Na ukumbi una cover watu 1500 mpaka 1300 mpaka 1500. Na ukumbi mpaka sasa umejaa na watu wengi wako hapa nje. Niko na baadhi ya watu kutoka mitaa mbalimbali hapa A Town, wanazungumziaje wao kuwepo nje mpaka sasa hivi. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Daniel Koja.
Daniel, hebu tuambie, wewe unajisikiaje mpaka sasa hivi kuwa hapa nje?
Yeah. Najisikia kwanza vibaya kwamba nimekosa kuingia ndani, lakini pia ni changamoto kwamba wanaoandaa matamasha kama haya wajipange upya tena, kwamba kuna watu wengi kama unavyoona watu wengi wamekosa mahali pa kukaa. Kwa hiyo waandae kwa maeneo makubwa, kipindi kile waandae hata nje, ili ikiwezekana watu waingie, kwa sababu wana muamko. Arusha kuna muamko sana sasa hivi, sio sawa na zamani. Kuna muamko mkubwa, watu wanapenda kumtumikia Mungu, kumsifu Mungu. Kwa hiyo waandae sehemu kubwa zaidi kipindi kijacho, lakini kwa kweli watu wamekasirika, hawakufurahi sana kabisa.
Hauoni kwamba labda watu wamechelewa kwa sababu walisisitizwa watu kuwahi?
Ya, walisitizwa, lakini kwa kweli kwa kitu kilichofanyika kwa kuwa ni kikubwa, wangejaribu kuona kwamba watu watakuja wengi. Kwa hiyo wangetengeneza sehemu kubwa zaidi ya hapo ili kuwapa watu nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa kweli leo watu wamekuja wengi sana, hata mimi nimeshangaa, Arusha ndio hii kweli? Watu ni wengi mno John.
Okay. Hauoni kwamba labda watu waliambiwa kuhusiana kwamba watu kama kingekuwa kimewekwa kiingilio, unahisi watu wangebaki nje kama hivi?
Wangekuja, ila najua kuna ambao wasingekuja.
Okay.
Lakini kwa kweli kwa ukubwa wa issue wenyewe wangekuja tu kabisa.
Shukrani sana dada.
Asante sana.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Mzee, habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa mzee nani?
Nguo.
Mzee Nguo, hebu tuambie, wewe umejisikiaje kuwa hapa nje wakati tukio kubwa linaendelea huko ndani?
Kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja ambaye nilikuwa nahudhuria na nilijua kwamba tayari, lakini nimechelewa ibadani. Kwa hiyo sasa nifanyeje? Kwa sababu sheria kisheria tunaenda na sheria.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna ujanja.
Umejisikiaje?
Kujisikia ni kwamba kujisikia kwamba ndio hivyo, tusipojitahidi hata mbinguni tutachelewa.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wawahi.
Twende na wakati.
Okay, una ushauri gani kwa waandaaji wa event kubwa kama hii?
Tufanyie wakati mwingine inahitajika tufanyie sehemu ambayo yenye space kubwa.
Okay. Sawa. Asante sana mzee. Tuko na dada hapa. Dada, habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa dada nani?
Ana.
Ana, wewe umetokea sehemu gani hapa Arusha?
Tengeru.
Tuambie kwa nini uko hapa nje muda huu?
Nimekuja kwenye tamasha.
Na kwa nini hujaingia mpaka sasa?
Nimekuta watu wamejaa.
Umejisikiaje au unajisikiaje?
Nimejisikia vibaya.
Unadhani kama ingewekwa kiingilio watu wa Arusha tusingebaki huku nje wengine?
Nadhani wamefanya makosa kutokuweka kiingilio, ndio maana tumekosa nafasi watu wengine.
Unashauri gani kwao?
Na ushauri kwamba siku nyingine wakifanya tamasha watafute sehemu kubwa kama stadium. Yeah.
Okay. Niko na mzee hapa. Mzee, habari?
Nzuri bwana.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Simbeye.
Mzee Simbeye, umetokea sehemu gani hapa Arusha?
Usa River.
Kwa nini uko nje mpaka sasa hivi?
Kwanza tumechelewa kidogo kwa sababu ya majukumu mengine ya kanisani, lakini ndio hivyo, ukumbi umejaa. Ni ukumbi wetu wa kimataifa, lakini kwa bure. Unakuwa wa kijiji, sio wa kimataifa.
Bado naendelea kuzungumza na watu na niko na dada hapa. Dada, habari ya kwako?
Salama.
Hebu tuambie, sasa hivi umesikiliza tamko hapo kutoka kwa Pastor Adam Haji kuhusiana na watu waondoke event hii mpaka itakapofanyika hapo stadium mara baada ya mazungumzo. Kwa upande wako umejisikiaje kupata tamko hili?
Nimejisikia raha sana, maana nilikuwa nalalamika rohoni nimekosa kuingia huko ndani. Kwa hiyo nimesikia amani, namshukuru Mungu.
Okay. Sawa sawa. Asante sana. Na mtazamaji, kama unavyoona watu ndio wengine wanaondoka mmoja baada ya mwingine, lakini huku wakiwa hawajisikii vizuri, wakiwa wanatafakari ama wanawaza. Wako hapa wadada wanapiga story. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Umejisikiaje kupata tamko kama ile kutoka kwa Pastor Adam Haji kuhusu kuondoka eneo hili?
Kwa kweli nimejisikia vibaya kwa sababu tamasha limeahirishwa, ila angalau umetupa moyo.
Next time una ushauri gani kwa waandaji?
Ya, kama alivyosema kwamba watatafuta ukumbi mwingine wafanye hivyo, tutafurahi.
Okay, sawa sawa. Okay, tuko live on live na Pastor Adam Haji. Pastor Adam Haji, umejisikiaje watu hawa wakirudi nyumbani pasipo kushiriki ibada kubwa hii?
Kwanza nimeumia sana kwa roho, tena sana. Pili, nimehukumika. Nimehukumika kwamba watu ambao wako ndani ni wachache kuliko watu ambao wako nje. Kwa hivyo nimehukumika sana. Alafu sikujua kwa sababu sikutangaza, sikufanya advertisement kubwa. Kwa hivyo sikujua watu watakuwa wengi hivi. Na kuna namna ambayo tumesikizana na hawa ya kwamba watu waingie 1300 peke yake. Hasa watu wamekuja kuanzia asubuhi. So kile naweza kusema kwamba nimehukumika na ninaomba msamaha ya kwamba sitarudia hii tena, tutafanya kwa kiwanja. Tulikuwa tufanye kwa kiwanja lakini tumepata imeshabukiwa. Uwanja zingine zote unajua kwa saizi hairuhusiwi kufanya mikutano za nje haswa mpaka nafikiri tarehe 1 ipite. Na sisi kama wachungaji lazima tutii sheria ya nchi vile ambavyo iko. Sasa nimehukumika na ninaomba msamaha.
Okay.
Mwezi wa 11 tuna season 2 ambao tuna invite waimbaji kutoka nchi 5 tofauti ambao na waimbaji wakubwa zaidi. Kwa hivyo Mungu atatusaidia.
Neno la mwisho kwa kila mmoja ambaye amefika hapa.
Munisamee. Sina zaidi ya kuomba msamaha. Munisamee. Hiyo tu.
Music Director MD Nelson Martin Mgalula ameweza kuelezea changamoto alizokutana nazo akiwa yeye kama director aliyedirect hizo nyimbo, na changamoto kubwa aliyokutana nayo ni kwa sababu ni nyimbo ambazo zimeimbwa kwa lugha ambayo ni ngeni kwao, na ilikuwa sio kwa lugha ya Kiingereza wala Kiswahili.
Yeah, huyu ni MD, huyu ni music director wa event hii ya leo, anaitwa Nelson. Nelson, changamoto gani kubwa ambayo umeiona wakati unafanya unaandaa huu muziki pamoja na timu yako kwa muimbaji huyu wa kutoka South Africa?
Yeah. Changamoto imekuwa ni lugha. Lugha ilikuwa changamoto, lakini pia na progression. Nikisema progression kama ule mzunguko wa kimziki. Vya kupiga kodi ni rahisi, ila partition, wanamuziki wanaelewa partition ndio ngumu sana. Kwa hiyo yeah, hiyo ni changamoto iliyokuwepo.
Okay, watu wa Arusha na nje ya Arusha wameshow up kushiriki kwenye event hii. Wewe umeona watu kibao, kitu gani kikubwa ambacho kweli kimekupa moyo na umejifunza leo?
Nimejifunza kwamba kweli watu wa Arusha wana mwamko wa sifa. That's one. Ila cha pili pia ingekuwa watu wote wanakusanyika kwenye mikutaniko ya kimungu kama hii yote kwa watu wa hapa hapa kama VOT au worshipers peke yao au sijui Rema, ingekuwa wanakusanyika kwa ukubwa huu, ingekuwa jambo jema sana. Yeah.
Kwa hiyo unadhani kwamba watu wanatakiwa waendelee hivi hata kama hakuna mwimbaji kutoka nje?
Yes. Exactly. Yani sikatai kwamba huyu naye ana impact yake, lakini tukisapotiana wa kwetu kwa style hii pia itakuwa jambo la msingi sana.
Kuna watu zaidi ya 1500 ambao wamekosa event hii, walikuja mpaka getini. Neno moja kama MD, na event itafanyika tena na bila shaka utakuwa MD. Una wito gani kwao au unaweza kuambia nini?
Kwanza samahani sana kwa kilichotokea. Cha pili, yani ambacho na mimi pia nimejifunza, tujifunze sana kutunza wakati, muda. Eneo kama hili ni international arena. Ukiambiwa saa 9 ni saa 9. Sisi tumeseti hapa vyombo, ilikuwa tukichelewa tunakatiwa muda. Kwa hiyo pia kilichowakost watu wengi kuchelewa wengine ni ile kupuuzia. Tuna mazoea kwamba imefika tamasha umeambiwa saa 8 unakuja saa 10:30. This was different. Hata sasa hivi unaona saa 12 tumetoka. Kwa hiyo kama kweli naomba msamaha, lakini tujifunze kutunza muda pia.
Okay. Jambo la mwisho kwa waimbaji na wanamuziki, labda kuna kitu ambacho wewe kama binafsi umekuwa siku kadhaa na wewe mwimbaji, kuna kitu ambacho kikubwa umejifunza. Hebu share na sisi.
Well, kwa this time nimejifunza tu kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Kweli humbleness ndio kitakachotoa. Mimi hapa ninaamini naweza nikasema kuna ma-MD wakubwa tu hapa mjini wanajua kuliko mimi.
Lakini nilichojifunza, Mungu anaangalia mtu na moyo ulionao. Haangalii kipaji chako sana, lakini moyo wako ndio anaoangalia. Kwa be humble, stay safe, God will lift you high.
Huyo ni MD au music director wa event hii ya leo ambayo imefanyika hapa Simba Hall, lakini pia nimemdaka Gospel Kid au Mwarabu wa kwanza kuokoka. Hebu tuambie, umepata nafasi, heshima kubwa kabisa ya kushiriki kuhudumu kwenye event hii hapa.
Ndio.
Kwa upande wako unasemaje?
Nasema kwamba event ilikuwa poa. Tunawakaribisha tu watu season ya pili ambayo itakuwa mwezi wa 11, na pia wagonjee surprise, the biggest surprise ever.
Niko na mdau pia wa muziki wa Injili na ni mmoja wa mabackup ambao niliwaona kwenye event.
Yes. Yeah. Yes.
Ulikuwa una dasi sana pale mbele.
Sana.
Kitu gani kikubwa ambacho kimekuvutia leo?
Kitu kilichonivutia leo, kwanza kabisa, yani nampenda sana Mkululi.
Really?
Nampenda sana, yeah. Yani Mkululi is my dream gospel singer. Kwa hiyo ndo maana nikawa namfurahia na utaona wakati wote nilikuwa nafuraha kwa sababu yake. Nampenda sana.
Okay.
Yeah.
Kwa marafiki zako ambao wamekosa leo unaweza kuambia nini?
Marafiki zangu ambao wamekosa, kwanza nawapa pole, lakini pili nawaambia mwezi wa 11 wawahi sana, kwa sababu watu waliowahi sana wamekaa sehemu nzuri na wameenjoy sana sana sana. Kwa hiyo next time wawahi sana.
Shukrani sana. Asante sana.
Okay, bye.
Okay, thank you.
Thank.
Mtazamaji, kama unavyoona watu kibao ndo wanatoka, na niko na wadada hapa wawili, labda niwaulize kidogo. Dada, mambo vipi?
Poa, naitwa Salome.
Unaitwa nani? Umejisikiaje leo kushiriki kwenye event hii hapa ya Arusha Let's Praise Summit?
Nimejisikia amani sana, yani nimeona mabadiliko kiukweli, nimefurahi kiukweli.
Nini kimekufurahisha zaidi?
Kilichonifurahisha ni praise, worship na pia maombi.
Really? Aha. Una ushauri gani kwa waliokosa?
Nawashauri yani kwanza nawatamanisha mmekosa kitu cha maana.
Oh, okay.
Very amazing.
Asante sana. Wewe umejisikiaje kushiriki na uzee huu?
Nimejisikia vizuri sana kuliko siku zote. Kwani ningetamani tena hii kitu irudi tena mara nyingine, irudie tena mara nyingine tena.
Irudie tena. Ni mara chache sana kuona wazee wakihudhuria event hizi na wanawaachia vijana. Nini kimekugusa mpaka ukaja?
Kilichonigusa baada ya kusikiza kuna yule mwimbaji kutoka Afrika Kusini, na mimi kaona heri nimuone kwenye wakati huu kwamba ni mtu wa namna gani, na nimefurahi sana katika uimbaji wake.
Aha.
Kwani ningetamani sana tena mara nyingine akirudi nipate nafasi kama ile nilipata siku ya leo.
Kwa wazee waliokosa ambao wako majumbani sasa hivi wanakutazama.
Kwa kweli nawaeleza kwamba walimekosa kitu kizuri sana.
Yeah.
Ningetamani kwamba itakayokuja mwezi wa 11 ningeomba wazee tuhudhurie wengi kuliko vijana.
Au sio?
Ya kwa kweli.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Wasalimie nyumbani.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, watu bado wakiwa na furaha zaidi kutoka kwenye event hii kubwa ya Arusha Let's Praise Summit ambayo imefanyika leo tarehe 28 Agosti 2016. Kama unavyoona bado watu ni wengi sana. Nimekwambia ule ukumbi leo umebeba watu 1300, 1300 na kundi kubwa la watu wengine walibaki nje. Bado inaendelea kuzungumza na watu, niko na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Niko na Elia Anendekise, mmoja kati ya waimbaji na wapigaji hapa A-Town, Arusha, the City of Praise.
Yeah.
Mkuru Bebe amekuja Tanzania for the first time na umepata nafasi ya kushiriki na kuhudumu kwenye event hii.
Kabisa kabisa.
Kitu gani kikubwa ambacho wewe kimekufurahisha?
Nimependa moyo wake wa unyenyekevu na pia ni kiongozi mzuri wa sifa na ibada. Hakika nimejifunza na imekuwa ni somo kwa viongozi wengi wa sifa na ibada hapa mjini Arusha, na tunaamini kupitia Mkhululi Bebe si tu kwamba amekuja kuimba, lakini amekuja kuamsha madhabahu ya sifa mahali hapa, na kiukweli tunaamini kwamba Bwana anatuchukua kwa hatua nyingine katika sifa na ibada. Hayo ndio mambo hasa niliyoyapenda kupitia Mkhululi Bebe.
Okay, wito wako kwa waimbaji na wadau wa muziki wa gospel hapa nyumbani Tanzania.
Ninahamasisha tu watu wa Mungu kwamba mbali na kwamba tunamtumikia Mungu, lakini ni vizuri pia kuona wengine wanafanya nini, pia kusikia wengine wanafanya nini. Tusijifungie ndani ya boksi na tukadhani kwamba tunajitosheleza sisi tulivyo. Pia Mungu ameweka vipawa vingi vingi na vingi kwa watu wengi nje nje, na kwa tunapopata nafasi kama hizi kwa viongozi wa sifa na watu waabuduji, tuje tushiriki pamoja na tumfanyie Mungu ibada, lakini pia iwe ni sehemu ya sisi kujifunza na kupata ujuzi zaidi wa namna ya kumtumikia Mungu.
Okay, shukrani sana Elia.
Asante sana, asante sana.
Wala. Mtazamaji, niko pia na moja kati ya wahudumu ambao wamepata nafasi leo ya kuhudumu, Misericordious Anael Mush. Yeye ni mpiga saxophone. Hebu tuambie wewe kwa upande wako umejisikiaje kushiriki na kuhudumu kwenye event hii?
Kweli nasikia heshima sana kuhudumu hapa. Maana ni event kubwa ya watu wakubwa na mimi mdogo nimekumbukwa. Namshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah.
Ndani kulikuwa kuna watu zaidi ya 1300 na nje pia walikuwepo, inasemekana 1300 waliokosa. Nini unaona kime na wale watu wamerudi nyumbani? Wito wako wewe kama mwimbaji ambao umekuwa ukifanya huduma hapa Arusha na mikoa mingine, wao watu ambao hawajapata nafasi ya kushiriki kwenye event hii, unatoa ushauri gani kwa waandaaji?
Kama waandaaji walivyosema mwanzoni kwamba wanaandaa event nyingine kwenye ukumbi mkubwa zaidi au kwenye uwanja mkubwa zaidi, na shauri kwamba iwe mapema hata zaidi ya ile tarehe waliotangaza, ili kwamba angalau watu waliokosa kilichokuwa ndani basi wakipate next time. Kwa hiyo waandae haraka na mapema zaidi, na tutashiriki.
Okay.
Tutashiriki.
Asante sana.
Yeah. Mungu akubariki.
Barikiwe sana Miss.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Yeah, huyo ni Miss Ricorius Anaele, mmoja kati ya waimbaji wa wahudumu kwenye event hii hapa ya Arusha Let's Praise Summit. Lakini pia niko na Mac. Mac pia ni mwimbaji na ni mwanzilishi pia wa huduma nyingi sana. Inaitwaje ile huduma?
Peace has come in.
Peace Has Come. Na jana mlikuwa mmefanya event ya Youth Gospel Party.
Yes.
Tuambie leo umejisikiaje kuwepo kwenye event hii au kushiriki pia?
Fun! It was great. Yani tunajua tena ni mtu wa Joyous, sio mtu wa kawaida kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo ile kwanza opportunity ya kufanya naye imekuwa a very big blessing.
Yeah.
Kwa kweli nimefurahi, mambo yalikuwa safi, tumecheza, tumeimba. Kwa kweli Mungu ni mwema, tumefanya mambo mazuri.
Yeah. Kuna watu zaidi ya 1500 wamekosa, walikuwa nje. Unaweza kuambia nini?
Tuwe tunawahi.
Kabisa.
Yaani cha muhimu ni kuwahi. Ukichelewa unabaki nje, si unaona sasa? Wamechelewa wakabaki nje, lakini kuna watu wamekuja hapa saa 5.
Yeah.
Watu wamekuja wanachukua kupo na wanaingia zao. Kwa hiyo muda kidogo mahali pakaja.
Neno moja kwa mabinti wote ambao wanakutazama ambao wamekosa event kama hii. Wako tuseme yote duniani.
Yesu ni mzuri. Yesu ni fit yani. Kwa Yesu kuna kila kitu. Bas, hiyo tu.
Okay. Shukrani sana.
Haya.
Wadau pia wa gospel hapa nyumbani Tanzania. Ase, mambo vipi?
Safi.
Mko poa?
Tuko shwari
Poa poa sana.
Hebu nataka mniambie nyinyi mmeshiriki au mmeingia kwenye ukumbi huu hapa.
kabisa.
Kuna wenzenu walibaki nje. Kitu gani ambacho mnaweza kwenda kuwaambia wenzenu?
Unajua wanasemaga hivi, ukikaa mwisho utambulia vya mwisho. Sasa lakini mimi kuna watu nilishawa text kama 2 weeks ago. Kwambia ukichelewa tu akishafika huko ndani watu 1300 utafungiwa nje. Na kweli Mungu sio Asumani, lakini wasikae nyuma tena season 2, unajua kama ndio kama jiweze yenyewe ndio tume.
Ila sana, yani tumebarikiwa.
Okay.
Yani tumebarikiwa mno. Ila kwa wao hata kukosa si vibaya kwa sababu kuna season 2 inakuja. Ila na pia Mungu ameona moyo wao. Mungu kaangalia mioyo yao. Kama Mungu aliona mioyo yetu sisi tuliowahi, siku zote hata kanisani unaambiwa uwahi ili kuwahi baraka za Bwana. Ila hata wao Mungu ameshaiona mioyo yao kwamba walikuwa tayari kupokea. Kwa hiyo hata kama ni zile baraka Mungu ameshawapa kupitia imani yao na utayari wao.